Kamishna wa madawa ya kulevya, nikupongeze pia wewe kwa kuaminiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuifuta historia mbaya iliyopoteza heshima na taswira na kumbukumbu ya wazee wetu hayati Abedi Amani Karume na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere waliojenga taifa hili katika misingi ya uadilifu, utu na hatimaye kuipeperusha bendera ya taifa hili katika mataifa ya Afrika na mwisho wa siku kujipatia umaarufu na heshima kubwa katika dunia kwa ujumla. Leo tumeipoteza kwa kiwango kikubwa heshima hiyo, na wewe umepewa dhamana kubwa ya kuhakikisha inarudi ili hata tukienda nje ya mipaka ya Tanzania na kuonyesha pasipoti yetu ya Tanzania, heshima ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Abedi Amani Karume ionekane katika taswira ya pasipoti zetu. Kupongeze pia msaidizi wako mtaalamu wa intelijensia upande wa operation kwa imani ambayo Mheshimiwa Rais aliiona na vyombo kwa mujibu wa sheria yetu namba 5 ya mwaka 2015 iliyosainiwa na Rais Mstaafu Dr. Jakaya tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2015. Tumepata chombo ambacho kitabeba dhamana, ambacho kitahangaika usiku na mchana kuhakikisha madawa haya si tu kwamba yamebaki kwa historia, bali heshima ya taifa letu imerejea kwa kiwango kikubwa. Niwashukuru sana pia vijana wote walioko Sober House, wale ambao tumeshakutana nao na bahati nzuri tuko nao wa Kigamboni hapa. Mwishoni baada ya kamishna kuongea, tutapata na kama dakika 2-3 nao kuwasikia namna ambavyo wanahakikisha wanapambana na kutoka mikononi mwa matumizi ya madawa ya kulevya. Niwashukuru pia madaktari wetu wa pale Mwananyamala, ambapo tumekuwa tukipata pesa kutoka Marekani katika ile miradi yao mitatu, mmoja tunaita CDC, Control Disease Center, ambapo kuna fungu linakuja kwa ajili ya methadone. Wanatumia pale vijana wetu, wako madaktari wanafanya kazi kubwa ya kuwahudumia ili kuhakikisha vijana hawa wanatoka katika matumizi ya madawa ya kulevya. Nao naomba niwapongeze sana kwa kazi na upendo wao mkubwa walionao. Kamishna na ndugu zangu na Watanzania kwa ujumla, nimempongeza rais wetu kwa dhati kabisa, kwa sababu asingeonekana kuwa imara katika mapambano dhidi ya madawa ya kulevya, hata wakina Makonda tusingeweza kufurukuta. Vita hii sio vita ya kawaida. Vita hii inapunguza idadi ya marafiki. Vita hii inakutengenezea hofu katika kila mlango unaokanyaga na kutokuwa na imani kama ni sehemu salama. Vita hii inakufanya uhisi unabaki peke yako na muda wowote roho yako inatoka. Vita hii inakufanya uwe na hofu hata familia yako, baba yako na mama yako kutokuwa na uhakika na usalama wao. Lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ambaye anajua siku ya kuja duniani na siku ya kuondoka, na kwa mapenzi ya rais wetu Dr. Magufuli ambaye amesimama kama amiri jeshi mkuu kuongoza mapambano haya, vita hii inazidi kuwa ndogo na ukubwa wake unazidi kupotea kadri ya siku hadi siku inavyozidi kusonga mbele. Namshukuru kwa kuamua kwa dhati, na jana mmemsikia kasema namna gani ambavyo anachukizwa, na siku anamwapisha CDF alisema ya kwamba hata mke wangu akibainika anajihusisha akamatwe, lakini watu hawakumuelewa. Nafikiri jana kwa kiwango fulani Watanzania wanaanza kuelewa dhamira ya rais wetu, lakini wanaoelewa zaidi maneno na uchungu alionao Mheshimiwa Rais Magufuli ni baba na mama walioamua kuhangaika kuwapeleka watoto wao shule na wakarudi wakiwa mateja. Hao ndio wanaweza kuelewa hasira, uchungu, maumivu na ghasia ambayo rais anaiona, sababu wanakumbana na hizo changamoto ndani ya familia zao. Mmoja rafiki yangu jana alikuwa ananiambia mtoto wake analazimika kufunga milango, hata kama anaenda uani lazima afunge milango yote, sababu hatua aliyofikia ana uwezo wa kuchukua samaki walioko kwenye friji akaenda kuuza ili apate madawa kulevya. Angekuwa na uwezo hata wa kumuuza mtu pale nyumbani angemuuza. Na mbaya zaidi, wengine wanang'oa mpaka TV wanaenda kuuza ili waweze kupata madawa haya yanayoharibu maisha yao. Kwa hiyo mimi naamini familia zote ambazo zimepitia katika hizi changamoto, ikiwemo na familia ya rafiki yangu ndugu yangu TID, ambaye mama yake alifikia hatua ya kumpeleka kwenda kwenye kisomo ili angalau asomewe, labda ataacha kutumia madawa haya. La hasha, haikufanikiwa. Na ndio maana katika hotuba yake TID amesema yamkini ilihitajika labda nguvu ya dola ili kunikandamiza na kunipa nafasi ya kujua kwamba niko kwenye dunia nyingine, na kumtoa mtu katika mikono ya shetani sio kazi rahisi.
Ndio maana leo kila kona utasikia kuna kelele, utasikia kwenye mitandao ya kijamii watu wanapiga kelele, utasikia baadhi ya maeneo watu wengine wanaheshima kabisa wanapiga kelele. Hawa wako kwenye makundi makubwa matatu. Moja ni lile kundi la mnufaika, kwamba yeye ndio anafanya hii biashara ya madawa ya kulevya. Huyu hawezi kukaa kimya, anaona moto unakuja, hawezi kunyamaza. Wa pili ni wale ambao walipata kula kupitia hawa wauzaji. Kwa namna moja au nyingine, wako wengine walipata fedha za kampeni kupitia hawa wauzaji. Hawawezi kukaa kimya, watapiga tu kelele. Na wengine, kundi la tatu, ni wale ambao wameshatumia, wamefika kwenye kile kiwango kinawapa kiburi, wanajiona dunia ni ya kwao, na ndio maana anaweza akawa yuko baharini akahisi yuko Marekani. Huyu naye ana kila sababu ya kupiga kelele. Kundi la nne ni dogo tu, ni wale wasioelewa ni nini maana ya madawa ya kulevya. Wao kwa sababu yuko chama hiki, Makonda yuko chama kile, basi ni uadui tu, kisa tu hataki tu. Wengine Makonda ana umri mdogo, yeye ana umri mkubwa, basi tu angetamani afanye yeye katika ukubwa wake, lakini alichelewa, Makonda akamwahi kupitia Roho Mtakatifu, ndio maana anaumia. Kwa haya makundi yapo, na vita hii ukitaka kuingia lazima sharti tufanye mambo makubwa mawili. Moja, uwe na uhakika na Mungu wako. Kama huna uhakika na Mungu uliye naye, usiingie. Narudia tena, kama huna uhakika na Mungu uliye naye usiingie. Lakini kama una uhakika, ndio utakutana na neno linasema imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana yake hata pale wanaposema haiwezekani, wewe unaona inawezekana. Na jambo la pili, lazima uwe kiongozi unayefanya mapenzi ya Mungu katika nafasi ulionayo. Nafasi hizi tumepewa, ambayo kaka yangu leo jana ameapishwa, maanake leo ni siku yake ya kwanza kuanza kazi, amepewa kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akiangalia Tanzania kwenye upande wa kuondoa madawa ya kulevya, anamuona ndugu yetu kwamba yeye ndio anatakiwa ahakikishe usiku na mchana hakuna madawa ya kulevya. Sasa ukiyafanya vizuri mapenzi ya Mungu, nina uhakika Tanzania yetu itapona na mkoa wetu wa Dar es Salaam utakuwa salama zaidi. Sambamba na hilo, siku zote wanawaambia ukitaka kuwavusha watu ng'ambo ya pili, usijadiliane nao juu ya njia ya kupita. Ukianza kujadiliana nao juu ya njia ya kupita, mtapotea. Alafu hawa watakulaumu ya kwamba ulituahidi utatupeleka, mbona hatujaenda? Nasema haya kwa sababu gani? Mfano mdogo tu. Kipindi kile rais mstaafu wanamnukuu ya kwamba alisema nao majina, wakapiga kelele kweli, yataje, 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 yataje. Mzee wa watu kwa hekima zake akaamua kukaa kimya, kuviachia vyombo vishughulike. Amekuja Makonda akasema labda hiki walichokuwa nakililia ndio nikifanye. Amewataja, sasa huu si utaratibu gani? Huu ametokea wapi huyu? Anakurupuka. Na leo ni hao majina mengine 97. Watu hawa ukishauriana nao juu ya njia watakupoteza tu, aidha kwa kutaja majina au kwa kwenda kimya kimya. Tunachotaka ni Dar es Salaam kutokuwa na madawa ya kulevya basi. Shida yetu, ng'ambo yetu ni kwamba tufike pahala tukutane na watu ambao wote wanafikiria na kujadili mambo wakiwa hawajaathirika na madawa ya kulevya. Ndugu zangu, ziko athari nyingi sana. Ziko athari za kiuchumi, ziko athari za kiafya, ziko athari za kiheshima tu. Heshima yako na utu wako inapotea. Na nilikuwa najaribu kutafakari, ukiangalia kwenye uchumi wewe binafsi, TID hapa amesema, na mimi nampongeza sana sana sana, na yuko na wenzake, na TID ni miongoni mwa watu niliotaja mwanzoni na tuliwaweka ndani. Sento pale kuna sehemu inaitwa Shimoni, walilala huko, na kwa mara ya kwanza TID ndio anaongoza ibada kule usiku. Nilienda kuwatembelea wako kule wakina Petimani wakina nani kwa saa 8 usiku. Nimeingia mahabusu nikawakuta, kila mmoja aliniambia tumekosea. Lakini huku mtaani watu wanapiga kelele, umewakamata dagaa, hawa walitakiwa wapeleke rihabu. Rihabu yao ndio hiyo. Na wanaosema hivi hawajasoma ile sheria namba 5 ya mwaka 2015, kile kifungu cha 18 na kifungu kile cha 17 kinaainisha vizuri kabisa Tena wanatakiwa kwenda kifungo miaka 3. Mtumiaji wa madawa ya kulevya ni jela miaka 3. Na wengine wanafikiri kabisa wanatumia akili, lakini ndio hivyo tena, hata wasomi wanaita waandishi wa habari, tunaanza kuelezea, unajua hili ni kosa. Poleni sana ndugu zangu, familia inapoteza tumaini. Familia inapokuwa na mtoto anayetumia madawa, tumaini linapotea. Yuko bibi anayeuza ndizi kule Kilimanjaro ili mtoto wake asome University of Dar es Salaam, ili asome pale IFM. Amefika Dar es Salaam, amekuwa ni mtumiaji wa madawa ya kulevya. Mama huyu anaamka asubuhi saa 11 kujitwisha ndizi zake kwenda stendi, akiwa na matumaini ya kwamba mwanangu atakapomaliza chuo ataajiriwa na mzigo huu atamtua. Mwanaye anarudi.